Honorable Speaker.
Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na waziri wa kilimo Mheshimiwa Mithika Linturi hatimaye ameponea chupuchupu kuwa impeached baada ya kupatikana na makosa kwenye ile wizara yake ama kupatikana na ile kashfa ya mbolea gushi ambayo ilikuwa imeuziwa wakulima, na hapo ndipo hatua iliweza kuchukuliwa pale bungeni, na tayari kulikuwa na ile impeachment process ambayo ilikuwa inaendelea. Na hawa wabunge ambao wamemuokoa siku ya leo ndio wabunge ambao waliweza kupiga kura huyu huyu waziri wa kilimo Mithika Linturi haweze kuwa impeached. Na baadaye jopo la wabunge 11 liliweza kuteuliwa ili lifanye uchunguzi, lione kama ni kweli kulikuwa na kashfa ndani ya wizara ya Mithika Linturi ama ilikuwa ni mambo ya kuwekelewa. Na kati ya wale wabunge 11 ambao walikuwa wanafanya ule uchunguzi, 7 ya wale wabunge walisema ya kwamba hakuna ushahidi wowote ambao uko pale ili kumimpeach Mithika Linturi. Kwa hivyo Mithika Linturi yuko huru na hayatakuwa impeached tena. Lakini hili jambo la kumsamehea ama kutomuimpeach Mithika Linturi limewakwaza haswa wale ma MPs wa ODM, kwa sababu wao ndio walikuwa wanajua kabisa kabisa Mithika Linturi ni corrupt, ni baadhi ya viongozi ambao ni corrupt ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo wamesema ya kwamba hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa, na Wakenya hata wao wamekuwa disappointed na ule uamuzi ambao umeweza kufanywa pale bungeni, kwa sababu 149 MPs wamevote kumsustain Mithika Linturi kwenye ile nafasi yake ama kwenye ile docket ya agriculture. Je, yataendelea kutokea mambo kama haya ama yatakwisha? Na mtazamaji, nataka tu nikuwekee video vile ambavyo wabunge wa ODM wameweza kulalamika baada ya wabunge wa UDA kumwokoa Mithika Linturi, kwa sababu wabunge wa UDA ndio wako wengi pale bungeni. Kwa hivyo ni rahisi kwake ama ni rahisi kwa Mithika Linturi kuweza kushinda iwapo atapata support ya wale wabunge wa UDA. Na mtazamaji, nataka tu nikukumbushe ya kwamba Mithika Linturi alikuwa amepatikana na kashfa ya kuwa na mbolea gushi ambayo ilikuwa imeuziwa Wakenya, mbolea ambayo ilikuwa ni fake. Na Wakenya walishangaa hiyo mbolea ilifikaje mpaka pale ikafika kwa mkulima, ili hali kuna zile stages ambazo ingeweza kupita ndiposa ikuwe confirmed kweli hii mbolea ni nzuri. Na ndio maanake Mithika Linturi aliweza kuitwa pale Parliament ndiposa ile impeachment process yake ikaanza. Lakini hiyo yote imeweza kuambulia patupu kwa sababu hakuna ushahidi wowote ambao unaonesha Mithika Linturi alikuwa na kashfa ya mbolea gushi. Na kwa sasa bado Mithika Linturi atabaki kuwa kama waziri wa kilimo na mifugo hapa nchini Kenya. Na pia kuna baadhi ya viongozi kutoka kwa upande wa UDA ambao wamesema kwamba uchunguzi kamili unastahili kufanywa kwa sababu kuna watu ambao walihusika kwenye ile kashfa ya ile mbolea gushi. Wawache kumsingizia Mithika Linturi. Pengine hata Mithika Linturi hakuwa anajua kana kwamba kuna biashara za mbolea gushi ambazo zinaendelea ndani ya ile wizara. Kwa hivyo waache serikali ifanye uchunguzi ndiposa itoe ule uamuzi wa mwisho. Na kwa sasa Mithika Linturi atabaki kama kuwa yule waziri tu wa kilimo kama vile ambavyo alikuwa na hiyo kashfa ama hiyo makosa ambayo ilikuwa amepatikana nayo imeweza kutupiliwa mbali na wabunge, na kwa hivyo hatoweza kuwa impeached. Na kabla sijakuwekea hii video ya mmoja ya wabunge wa ODM wakizungumza siku ya leo, Junet Mohamed, mtazamaji wangu nakuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya. Mtazamaji wangu nakuomba kwanza uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu mtazamaji wangu, ona vile ambavyo mambo yalikuwa pale bungeni siku ya leo, ambapo ilikuwa ni vute ni kuvute kati ya pande mbili, upande wa Azimio ukisema ya kwamba huyu haende nyumbani, Na upande wa UDA unasema kwamba Mithika Linturi habaki, aendelee na ile kazi yake.
Indeed, very sad day for our country, Mr. Speaker. Mr. Speaker, it is for sure that this was not the expectations of the Kenyan people today. They expected an indictment because, Mr. Speaker, what happened in this country by supplying fake fertilizer to the public, to Kenyans, Mr. Speaker, is a very grievous matter, Mr. Speaker. And for us to exonerate a cabinet minister who presided over that, Mr. Speaker, is also a very, very sad day, sad thing, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we have won the battle, but we have lost the war. Why do I say so? Since the inception, Mr. Speaker, of the new constitution, this is the first time an impeachment of a cabinet minister went through the second stage. After collection of the signature, approval of the speaker, and then it went through the House and went to the committee. I remember in the earlier two parliaments, Mr. Speaker, it never used to go past the tabling of the motion, Mr. Speaker. So we have made a progress, and I want to thank Honorable Wamboka, who remains a hero, Mr. Speaker, in this country, for taking the initiative to save the Kenyan farmers, Mr. Speaker. If you watched, because the proceedings were live on TV, Mr. Speaker, what Honorable Linturi was talking about, instead of telling Kenyans how fake fertilizers found itself in the market, he talked about the famous episode, the soap opera of his love gone bad, Mr. Speaker, with the Honorable Keitany. Mr. Speaker, if we continue like this, then in the national holidays when people are given honors, Mr. Speaker, we should add corruption as one of the honors that is awarded, Mr. Speaker. Corruption should now become a badge of honor in this country, Mr. Speaker. How can this House preside over a committee report that has turned the will of 346, 49 members upside down, Mr. Speaker? And they know very well the mood of the House was that they want the minister impeached. Now, it is now the responsibility of the appointing authority to sack that minister as early as this afternoon, Mr. Speaker. Lastly, Mr. Speaker, if we were in mature democracy, this cabinet secretary will have resigned long time ago, Mr. Speaker. He will not have been in office by now. He will have left the office and
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ni mmoja ya wabunge wa ODM ambao walikuwa bungeni siku ya leo, na amesema ya kwamba ameshangazwa sana na vile ambavyo wabunge wa UDA wanatetea mawaziri ambao ni corrupt kama Mithika Linturi. Hilo jambo hakulitarajia kabisa, kana kwamba Mithika Linturi angeponea ile impeachment siku ya leo. Lakini mambo imeenda hivyo na Mithika Linturi atabaki kwenye ile nafasi yake ya kuwa waziri wa kilimo. Huyu mbunge wa Azimio la Umoja ama wa ODM pamoja na wenzake kweli wameshangaa sana vile ambavyo mambo yametendeka siku ya leo, kwa sababu walikuwa na matumaini ya kwamba wangempeleka nyumbani Mithika Linturi na waziri mwingine ambaye anafaa zaidi kwa Wakenya haweze kuchaguliwa pale, kwa sababu zile kashfa ambazo ama zile weaknesses ambazo ziko kwa ile ministry ya agriculture bado zitabaki kuwa pale iwapo Mithika Linturi ataendelea kuongoza ile docket. Lakini naye Mheshimiwa Junet Mohamed amesisitiza ya kwamba huu ni ufisadi wa hali ya juu ambao umefanyika kumweka Mithika Linturi aendelee kuongoza ile docket hata baada ya kupatikana na makosa ya kuwa na corruption ndani ya ile ministry. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo huyu waziri Mithika Linturi ameweza kuokolewa siku ya leo. Je, unaona kama kweli atabadilisha mambo yake pale kwenye doketi yake ama bado tutaendelea kushuhudia mambo ya ufisadi, mambo ambayo yataendelea kuumiza Wakenya, haswa wakulima ambao ndio waliweza kuathirika pakubwa wakati walitumia pesa zao kununua ile mbolea na mbolea ikapatikana ni fake. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na ninakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.